Naam, sadakta mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. Mbunge wa zamani kutoka eneo la Kieni, Mheshimiwa Kanini Kega, hatimaye ameweza kufichua mipango ya siri ya chama cha Jubilee ya kuweza kujing'oa katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na kuweza kujiunga naye William Ruto chini ya muungano wa Kenya Kwanza, wakiweza kuongozwa naye Deputy President Rigathi Gachagua. Kulingana na ripoti iliyoweza kuchapishwa na gazeti la Nation siku ya leo, Honorable Kanini Kega ameweza kutoa madai na kufichua mpango wa siri wa baadhi ya viongozi wa Jubilee kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wameweza kukusanyika kwa sauti moja wakiweza kuandamana naye naibu rais Rigathi Gachagua kama mkuu wa eneo hilo la Mount Kenya na hatimaye kutaka kujiondoa katika chama cha Azimio na kuunga mkono muungano wa Kenya Kwanza. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyaongea Kanini Kega kupitia gazeti hilo la Nation, nikinukuu, alisema hivi: "I want to make it clear that we are coming together with our outfits at the moment. If in the future we will be able to work on those other things, then it will be okay. At the moment I am joining this unity as a member of the Jubilee Party. I am here as the director of elections at Jubilee Party." Kanini Kega aliweza kuzungumza. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake Kanini Kega kupitia gazeti la Nation aliyoweza kufichua ya kuwa huenda hivi karibuni chama cha Jubilee kikiongozwa naye Rigathi Gachagua kuweza kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja na kuweza kumfuata Rigathi Gachagua hadi chini ya muungano wa Kenya Kwanza? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.